Ndugu zangu wana Mtumbatu, ndugu zangu wana Kitange, tulikuwa na safari ni ndefu, lakini ile safari sasa naona tumefika katikati, kama sisi tunakaribia kuimaliza. Mimi niseme tu jambo moja, tulitoka kwenye kura za maoni, tulikuwa na CCM wengi, tulichukua fomu watu 8, chama kilichuja kikaturejesha watatu, lakini kwenye watatu wana CCM kata ya Mtumbatu iliwapendeza, wakaona wanichague mimi, na vikao vya uteuzi vikabariki matokeo yenu ya wana Mtumbatu. Mjipigie makofi. Mimi niseme wakati tuko kwenye michakato ya kura za maoni kulikuwa na makundi kulingana na itikadi zake, na kila mmoja aliona mgombea wake anafaa. Lakini niseme mimi kama kiongozi wenu, makundi yale nimeyavunja kuanzia sasa.
Piga makofi na kelele kwa fujo.
Sisi ni wa baba mmoja na mama yetu ni mmoja. Hatupaswi kuendelea kuwa na makundi. Hali ya kuwa sasa hivi tunaenda kukabiliana na vyama pinzani, lakini natembea kifua mbele kwa kazi kubwa alizozifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Leo tumekuja kuchukua fomu, mmenisindikiza mimi, lakini tutasubiri ratiba ya mbunge, ikitokea tutaenda tutamsindikiza kwa nguvu moja. Nina vingi vya kuzungumza na wanamtumbatu kwa sababu maendeleo makubwa tuliyafanya nje ya maisha ya kimaendeleo na hata maisha ya kawaida ya kusaidiana, tuliishi pia pamoja. Mimi niseme tu tulikotoka na tulipo, wapi tunaelekea. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kugawanyika kwa ajili ya watu wenye uroho wa madaraka, siku zote huungana. Mimi niseme wote niliogombea nao, bahati nzuri wengine nimewaona wanashangilia sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi ndio kimeshinda, wala si Amani ameshinda. Nieleweke hivi, na ni kweli. Sasa tunatafuta kwenda kwenye ingwe ya miaka 5. Hii ingwe ni ya kwenda kufanya maendeleo makubwa, lakini nikifurahia wakati niko leo nachukua fomu, kazi yangu niliyokuwa naipigania ya kupata shule mpya hapa ya kuiongeza, pesa zimeshapatikana, ziko kwenye akaunti.
Hayo ndio mambo tunayotaka.
Wakati nimesimama leo nakuja kuchukua fomu, hakuna hata siku 3 zimepita, tumepata fedha za umaliziaji kwa zahanati mbili, ikimaanisha Masungo milioni 60 na Kitange namba 1 milioni 60. Tuseme nini kwa Chama cha Mapinduzi? Mimi niseme mlinituma ndani ya miaka 5 sikuwaangusha. Nilisimama na ninyi, na ahidi tena 5 ijayo nitasimama na ninyi na wala sitowaangusha. Tuko pamoja. Niseme tu jambo moja.
Jembe hilo, jembe hilo, jembe hilo.
Nimekuja kuchukua fomu leo nikiwa nina nguvu kubwa. Watu 600 na kitu waliosimama kwenye kura za maoni walinichagua. Siwezi kuwaacha mkafadhaika.
Hongera sana.
Niliwahi kufundishwa neno moja na mbunge wa Gairo, Ahmed Sabiu, tulikuwa tumepumzika tunapata kahawa. Alisema, kijana wangu, hata ukigombea ukipata kura 15, uchaguzi ujao unatakiwa ugombee 15, utamwachia nani wale? Mmenielewa eh? Mimi mpaka ibaki moja. Ikibaki moja nimejichagua peke yangu, itabidi sasa nyinyi mnichoka, mimi nitaondoka. Ila hata mkiwa wawili siwezi kuacha, nitawaachia na sita nyanyasika. Si ndio? Mimi niseme tu kuanzia leo niko na ninyi, nitafanya maendeleo kwa kiwango kikubwa kabisa. Haijalishi msimu ujao nitakuwepo au sitokuwepo. Hayo ni ya Mungu. Tunamwachia Mungu mwenyewe. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa. Mmenipa moyo kwa kiwango kikubwa. Nimekuja, tumepanga safari leo tuje tuchukue fomu, lakini mapenzi mema mmenionyesha wana Mtumbatu kwa kuungana na mimi. Tumefika hapa leo, tumechukua fomu, tutaenda kuzijaza na tutazirudisha, lakini tutasubiri hivyo vyama vingine. Lakini jamii ya Mkaguru haijakuwa na upinzani, lakini ni nafasi yake kwa sasa kuchukua fomu. Acha wachukue fomu ili wana Mtumbatu, Masungo, Kitange na Machatu waonyeshe nguvu ya umma, nguvu ya kumpenda mtu mpenda maendeleo, nguvu ya kupenda Chama cha Mapinduzi, nguvu ya kumpenda Amani Sewani, lakini nguvu ya Mama Samia ndio nguvu tunataka tuionyeshe hapa, iwe mfano kwa watu wengine. Hivyo vyama vingine tutoe nafasi vipite tu mabarabara kubwa, kwa sababu tumepita kwenye barabara kubwa, ila wasijitokeze pua zao ili waone tutakachowadhalilisha, wataondoka na kura sifuri kwenye wapiga kura 5,000 au 6,000.